Ya rushwa ya ngono vyuoni, anatamani kuwa kuna mijadala ya mara kwa mara vyuoni, kutengenezwe program ya safe space, sio tu kwa watoto wa kike mavyuoni, lakini pia kwa watoto wa kiume, lakini pia kwa upande wa walimu na wanafunzi, kwa sababu pande zote mbili zikiwa na uelewa sawa, ni rahisi hata kama ni sheria inachukua mkondo wake, ni rahisi hata kama kuna mwingine anaona kuna tukio limetokea, anaweza akawajibisha ule upande ambao umeweza kusababisha lile tukio. Wanavyuo kuona kwamba pia sio maisha ya kawaida, kwa sababu imefikia wakati sasa linaonekana kama vile ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo hata mwanafunzi akitaka akifeli, yani option inakuwa ni moja tu, fanya kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo pia ni muhimu sana huo mijadala ikafanyika ili hili likaonekana kwanza ni tatizo na pia likagundulika kwamba ni tatizo ambalo lina exist kwenye elimu ya juu, lakini pia wajue pia hata kwa wale ambao wanatoka kwenye elimu ya juu wanaweza wakakutana nalo pia katika mazingira mengine yoyote ambayo sio ya kielimu. Swala zima la kutengeneza mabango ambayo yanaashiria, yanakemea vitendo vya rushwa ya ngono katika maeneo ya shuleni. Kwa hiyo kwa sababu haya mabango pia yakiwepo yatakuwa yana wafanya watu wawe more conscious kwenye vitendo vyao ambavyo wanavifanya. Vyuo ambavyo vinatengeneza wanahabari ingeweza pia kutumia practice za wanafunzi kutengeneza content ambazo zinaelezea masuala ya rushwa ya ngono. Kuna cases mbalimbali zingeweza kupackage kama sehemu ya kumpa assignment mwanafunzi, wakapackage hizo case na kuweza kuzidisplay kwa namna ya tofauti tofauti, ambayo mwisho wa siku lengo ni kumwelimisha mtu. Inawezekana wakawa wanaelimisha chuo, lakini pia wakaelimisha wanajamii wengine ambao tatizo hilo limeweza kuwakuta kwa namna moja au nyingine. Lakini pia kwa upande mwingine ni kujaribu kutafuta positive cases ambazo tumeona watu wakichukua hatua ya kukemea hivi vitendo, kwa sababu kuonyesha pia tatizo peke yake saa nyingine sio suluhisho. Kuna haja pia ya kuonyesha the other side kwamba ni tatizo, lakini kuna watu wameweza kulisolve hilo tatizo, au kuna watu limeweza likawatokea lakini wakaweza kuepuka, kujua zile mbinu mbalimbali ambazo watu wanatumia kuweza kuepuka pia changamoto ya rushwa ngono kwenye maeneo ya shule. Kwa hiyo kikubwa kwa upande wa wanafunzi, mimi ningependa kuwakumbusha kwamba ni muhimu kutambua kilichowapeleka shuleni na ni muhimu pia kutambua wanatakiwa wawajibike kwenye nafasi zao ili waweze kupata kama ni performance, kama ni kufikia malengo ambayo wako nayo na kuachana na vitu vingine ambavyo si vya msingi katika kuwafikisha kwenye malengo ambayo wako nayo katika maisha yao.